Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mheshimiwa Rais, nimalizie, ninakushukuru kwa fedha ulizotuletea za kujenga vyumba 985 pamoja na shule shikizi vyumba 32. Kazi imefanyika, lakini kuna watu waliiba hiyo fedha, hatukupiga kelele, tumewakamata, wengine wako ndani katika halmashauri ya Buchosa, na tulisema tutasema kweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini Mheshimiwa Rais, chenchi imebakia shilingi milioni zaidi ya milioni 679 fedha ilibakia kwenye miradi yote hii. Mwanza oye! Na tuliamua Mheshimiwa Rais, tunasimamia na tutaendelea kusimamia kuhakikisha fedha yote inayokuja kwenye mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Rais, inakuwa salama na inatumika ipasavyo. Kwa ujumla Mwanza ni salama, wananchi wa Mwanza tunakupenda, tunakuombea, tembea kifua mbele popote pale, Mwanza iko salama. Mwanza oye! Mheshimiwa Rais oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia vyema miradi ambayo inatiririka mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wa Mwanza. Mambo mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa mbunge wa hapa Kiswaga, sihitaji kuyarudia, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kufuatilia kwa makini kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa kuhakikisha fedha nyingi na mtiririko wa fedha ambao unatuletea kwenye halmashauri na manispaa na majiji zinasimamiwa vyema Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuhusu changamoto za Buchosa, jana Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nikuhakikishie uchunguzi wa haraka tunaufanya ili kuhakikisha wale wabadhirifu ambao tutawabainisha wanauona mkono wa sheria Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikuhakikishie hili la Buchosa tutalifanyia kazi pamoja na maeneo mengine ambapo watendaji wa serikali wanaenda kinyume na utaratibu wa sheria, kanuni na miongozo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mheshimiwa, kabla hujateremka ulisema Buchosa na maeneo mengine. Nitajie maeneo mengine.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI tuko tunafanya uchunguzi wa jiji la Mbeya. Kwenye taarifa ya mapato ya nusu mwaka, jiji la Mbeya limeshuka kimapato, lakini taarifa tulizonazo kuna posi zaidi ya 72 zilizimwa kwa siku zaidi ya 100. Tuko tunachunguza ni nini kilipelekea posi hizo zizimwe, kwa sababu kuna upotevu wa mapato makubwa ambao tumeubainisha jiji la Mbeya, na tayari nimeshaunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza ili tuweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tunachunguza halmashauri ya Geita vijijini baada ya Mheshimiwa Msukuma kutoa tuhuma kwamba kuna ubadhirifu katika halmashauri ile, na mimi Mheshimiwa Rais, upo utaratibu wa serikali wa kufanya uchunguzi kuhakikisha pale ambapo ubadhirifu unafanyika tunachukua hatua, lakini pia tunazingatia utaratibu ili tusiweze kuwaonea wale watu ambao hawako kwenye hatia. Lakini haraka sana itakapopata uchunguzi, Mheshimiwa Rais, tutachukua hatua stahiki. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye halmashauri ya Singida kupitia halmashauri kuu ya chama ya mkoa zilitokea changamoto kuhusu mkurugenzi wa halmashauri ya Singida, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya uchunguzi kwa ajili ya kuletea ushauri na nini kifanyike, pamoja na manispaa ya Iringa mjini. Na Mheshimiwa Rais, tunafanya thorough assessment, yani tathmini ya halmashauri zote kuhakikisha kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuwa mbunifu kuleta fedha nyingi za maendeleo zikienda kwenye halmashauri zisimamiwe vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza wale wakurugenzi ambao wanaendelea kufuata taratibu, lakini wakurugenzi ambao wataenda nje ya maelekezo yako ulielekeza, hakuna senti hata moja utataka kusikia imeibiwa au imetumiwa kinyume na maelekezo na uadilifu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie maelekezo yako tutasimamia kwa asilimia zote, na wale ambao watakuwa wanaenda tofauti tutakuwa tunakuletea taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, lakini kabla hujateremka, siku ile tunazitangaza fedha Nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi, achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi. Naye wakiniletea na makosa kama haya, na yeye atatenguliwa. Kwa hiyo wale wanne nimewatengua wa Geita, nasubiri timu yangu inipe taarifa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Magu oye! Hebu hapa acheni kuitikia kule. Magu oye! Mmekaa kimya kama si wana Magu vile. Sasa ndugu zangu, changamoto nyingine tunazichukua tukazifanyie kazi, lakini tunachotaka kuhakikishia serikali yetu, tumeapa kuleta maendeleo kwa wananchi. Nanyi mtuombee tuweze kuleta maendeleo yale mnayoyatamani, ili Tanzania istawi na inawiri, tuwe vyema kwenye ramani ya dunia. Ndugu zangu, kuna maneno maneno yalizunguka kwamba elimu haitakuwa tena bure. Mmelipa elimu ndugu zangu? Mmelipa? Mmewahi kujengewa madarasa mengi kama hivi? Kwa hiyo waliosema suala la elimu litaharibika ni waongo. Ni waongo, si ndio? Aya, walisema vituo vya afya havitaendelea kujengwa, havijengwi. Walisema miradi mikubwa itasimama, haijengwi, imesimama. Reli yetu ile SGR inaendelea, na nataka niwaambie tukifika 2025 loti 5 za ile reli zitakuwa ziko tayari zimejengwa. Na tunakwenda na safari ya kuunganisha Burundi na DRC ili tuingie kwenye soko la DRC. Tukifikisha Burundi, wa Burundi watachukua na DRC watachukua kule mbele, Rwanda watachukua upande wao ili tutanue soko. Hakuna mradi umesimama. Kwenye bwawa kubwa la umeme bado linaendelea, ujenzi unaendelea, liko kwenye 60% na hatujawahi kudaiwa pesa hata moja. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, msidanganywe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi toka tumepata uhuru mpaka leo, lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini tunafanya kwa hatua tofauti tofauti kuendana na uchumi ulivyo kwa wakati huo na hali ya siasa ilivyo kwa wakati huo. Naomba msidanganywe ndugu zangu wa Magu, serikali yenu ipo, maendeleo yapo, tutafanya kama walivyofanya waliotutangulia. Magu oye!
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.